Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha rafiki mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Salvation Message TV. Ni wakati mwingine tena tunapopata nafasi ya kujadili neno la Mungu, na nikualike, unaweza ukasubscribe, lakini unaweza ukalike pia na toa comment kwa kile ambacho tutakuwa tukijifunza kila wakati, na Mungu atakubariki. Somo la leo lina kichwa kinachosema ngono na tunda la mti wa katikati. Ni kichwa kinaweza kikawa inashangaza, lakini si kigeni sana, huenda ulishawahi kusikia wakati fulani. Hivyo ndilo swala ambalo tunakwenda kujifunza leo. Kabla ya kupata ya kujifunza, basi tuombe. Baba na Mungu wetu, jifunue kupitia maandiko yako matakatifu, tukaelewe kile ambacho ulikusudia kitusaidie katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa kawaida ninaamini kabisa rafiki, unaposikia tunda la mti wa katikati, mawazo yako moja kwa moja yanakwenda katika habari ya ngono, na si kitu kigeni, lakini ni fundisho la muda mrefu sana, na watu waliamini kwamba kilichokuwa kinazungumzwa katika kitabu cha Mwanzo pale ambapo yule mwanamke yule mke wa Adam au mama wa wanadamu wote alipokula tunda la ujuzi wa mema na mabaya na akampa na mkewe, basi inachoaminika kwamba haikuwa habari ya kula tunda, lakini Biblia ilitumia lugha ya picha kuficha uhalisia wake, lakini kilichomaanishwa ni masuala ya ngono. Hivi ndivyo Biblia inavyosema. Kama ni hivyo, basi leo tunakwenda kuhakiki. Kama sivyo, pia tunakwenda kuhakiki kupitia maandiko matakatifu na Biblia iseme yenyewe. Jambo la kwanza, lazima tugundue au tufahamu historia ya fundisho hili. Fundisho hili kwa ujumla linaitwa mbegu ya nyoka, na mtheolojia aliyelileta fundisho hili alikuwa anaitwa William Marion Branham. William Marion Branham ambaye alizaliwa mwaka 1909 katika mwezi ule wa 4 na tarehe ilikuwa ni ya 6. Ni Mmarekani huyu na aliishi mpaka mwaka 1965, akafariki Disemba 1965 Disemba 24. Ni mtu wa Injili, alidai kwamba ni mtu wa Injili, na kwa wakati huo kwa mara ya kwanza alitoa tangazo kwamba amepata ujumbe wa kinabii. Amepata ujumbe wa kinabii, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi ule wa 5 mwaka 1946, na kwa asili yake alikuwa ni mtu wa dhehebu la Baptist, na baada ya hapo akaenda katika madhehebu ya Pentecost, na katika kufa kwake alikufa akiwa kama mwinjilisti wa kujitegemea au ule muunganiko wa yale makanisa ambayo hayana msimamo wa kimadhehebu. Kwa hiyo akawa ni mtu aliyejitangaza kuwa nabii, na moja kati ya mafundisho yake ni pamoja na fundisho hili ambalo kwa ujumla linaitwa fundisho la mbegu ya nyoka, lakini ndani yake kuna kipengele hiki ambacho kinaonyesha kwamba kulikuwa na imani ya kuamini habari ya kwamba shetani ana uwezo wa kuzaa kibiolojia, si kiroho, ni kibiolojia kabisa. Na alikuwa anaamini kwamba tunda ambalo lililiwa katika bustani ya Edeni halikuwa tunda, lakini ni lugha ya picha. Na tutatoa maandiko ambayo waumini wa huyu nabii anayeitwa William Branham wanavyoamini kwamba halikuwa tunda halisi, lakini ni lugha ya picha iliyotumika katika kitabu cha Mwanzo. Lakini pia anatumia kitabu cha Methali sura ya 30 na mstari ule wa 20. Hayo tutakwenda kuyatafakari leo. Hivyo wanaamini kwamba halikuwa tunda halisi, lakini lilikuwa ni tendo la ngono, na wanaamini kwamba shetani ndiye aliyeanza kufanya tendo hili akiwa na Hawa, na baada ya hapo Hawa akaenda kufanya tendo hilo pia akiwa na mumewe Adam. Na wanaamini kabisa kwamba mtoto wa kwanza ambaye sisi tunamfahamu kama mtoto wa Adam kwa jina Kain si mtoto wa Adam kibiolojia, lakini ni mtoto wa Ibilisi, ndiye anayeitwa mwana wa uasi, Mtoto wa Ibilisi, mtoto wa Shetani kibiolojia, sio kiroho, ni kibiolojia, yani kwamba ni ana ushetani ndani yake yule Kaini. Lakini mtoto ambaye anafahamika kwamba ni wa Adam ni wa Seti. Sasa haya yote tutakwenda kuyatazama leo kwamba hichi alichokuwa anakiamini huyu bwana ni kweli na kinatoka katika maandiko au ni uwezo mdogo wa kufafanua vizuri maandiko matakatifu. Lakini pia tutakwenda kuangalia kama alikuwa sahihi au hayuko au hakuwa sahihi, na vipi kuhusu ambao bado wanaendelea kuamini katika misimamo hii. Ndilo swala ambalo tunakwenda kulijadili leo, na kama muda utatosha basi tunaweza tukamaliza somo hili la leo. Mungu akubariki sana na karibu utege sikio. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 13 ndipo msimamo wao au msimamo wa Bwana Branham unaposimama. Tusome fungu hili, Mwanzo 3 mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kwa kusoma hapa, kwa sababu imeitwa, wanaamini kwamba ni lugha ya picha, hivyo kilichotajwa sio kitu, kula haikuwa kitu halisi. Sasa kula ilikuwa ni nini? Mithali 30 na mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: hivi ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, hula akapangusa kinywa chake akasema, sikufanya uovu. Hivyo tafsiri yao ni kwamba kula kulikotajwa katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 ni lugha ya kificho, lakini imekuja kuelezewa vizuri katika Mithali sura ya 30 na mstari wa 20. Kuna changamoto katika upembuzi wa maandiko matakatifu kwa sababu tunapaswa kuzingatia mambo mawili. Jambo la kwanza ni lazima tutazame muktadha. Muktadha ni mazingira ya tukio husika na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Lakini jambo la pili ni lazima tutazame ujumbe unaotolewa kwa wakati gani na katika mazingira gani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mazingira, muktadha, lakini pia jambo la pili ni ujumbe na maana yake. Unalenga nini katika andiko hili? Sasa leo tutakwenda kujifunza, lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika somo, hebu tusome maandiko machache kwanza, alafu tuingie moja kwa moja katika kupata majibu halisi ya Biblia. Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo. Ni kosa kabisa kuyakosoa maandiko matakatifu ya Mungu au kuyajazia, kuyaongezea maneno ambayo hayana uhalisia katika kile ambacho Biblia imemaanisha. Hivyo tunapojifunza tusiweke maneno yetu kichwani, tusitoe maneno ambayo hayapo katika maandiko matakatifu, maana tunaweza tukawapoteza watu wasione ufalme wa Mungu. Biblia imeweka onyo, tusiongeze wala tusipunguze, Mungu asije akatulaumu. Na namna ambavyo Mungu analaumu ni tofauti na namna ambavyo mwanadamu anaweza akalaumu. Mungu akikulaumu unaweza ukajutia maisha yako yote na ukapotea kabisa na ufalme wake usiupate kabisa. Hivyo tunapohubiri, tunapowafundisha watu, basi tusiongeze maneno yetu ambayo yanatuletea faida sisi wenyewe kwa kutafuta kuwa na watu wengi wanaotufahamu, lakini tuzungumze kile ambacho ndio uhalisia na kiongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini andiko lingine, Yuda 1 mstari wa 10 na ule wa 11. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasioyajua, na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Fungu la 11, ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaam pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Kuna watu Leta mafundisho ambayo hayapo katika maandiko matakatifu, wanajitungia, lakini jambo la msingi ambalo wanalitazama ni kupata ujira, ni kupata sadaka ambazo hazina haki ndani yake. Wanajitengenezea wafuasi wengi ambao wamewapotosha katika maandiko matakatifu na mwisho wao si mwema sana, hawana mwisho mzuri, wanaangamia vibaya. Na kinachosikitisha ni kwamba watu wa aina hii hawana tarajio lolote katika wokovu, hawana uhakika wa kuokolewa katika kuingia ufalme ule wa mbinguni. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa kwanza. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Yako mafundisho ambayo tunaweza tukahisi kwamba yako sawa, lakini kuhisi kwetu kunatokana na kuto kusoma maandiko matakatifu. Hivyo kila unacholetewa unaamini kwamba kiko sahihi, lakini laiti kama tungekuwa tunasoma maandiko matakatifu leo tusingekuwa na madhehebu mengi. Laiti kama tungekuwa tunasoma maandiko matakatifu tukiongozwa na Roho Mtakatifu, leo tusingekuwa tuna madhehebu mengi ambayo mengine hata hayajulikani yametoka wapi. Zaidi sana ni kwamba kila mtu anataka kuonekana kwamba anahubiri kweli, lakini uhalisia ni kwamba wanaohubiri kweli wako wachache sana, na wengi wamekuwa wakileta habari zinazoshtua bongo za watu. Kwa mfano, katika fundisho hili mtu anaposikia kwamba tunda la mti wa katikati ni masuala ya ngono, basi anahisi kwamba labda Biblia huenda inasapoti uasherati, inasapoti uzinzi, na wameitumia Biblia kwa ajili ya kusapoti uvunjifu wao wenyewe. Biblia inasema kusapoti dhambi ambazo wanazipenda, kusapoti mihemko yao ya kimwili, kitu ambacho Mungu anachukizwa nacho. Leo tunakwenda kuangalia kile ambacho Biblia inasema wazi. Sasa tupate majibu kuhusu fundisho hili la mbegu ya nyoka, lakini tutagusia sana kipengele cha uhusiano wa ngono na tunda la mti wa katikati. Je, ni sahihi hiki ambacho huyu bwana William Marion Branham alikuwa anaamini? Kabla Mungu hajamuumba mtu alikuwa anajua mambo yote. Yaani Mungu ni Mungu wa kujua mambo yote. Lakini wakati anamuumba, kabla ya kumuumba mwanadamu, kuna mambo ya msingi ambayo Mungu aliyazingatia, akasema ni vyema ayafanye kwanza. Jambo la kwanza, Mungu alitengeneza mazingira ya kumfanya huyu mtu anapokuja kuishi basi aishi kwa furaha, akiamini kwamba muumbaji wake amemuumba, amemtengenezea mazingira ya kumfanya aweze kuwa imara, na wakati wote ubongo wake ulikuwa ukitafakari au utafakari mambo mema kutoka kwa muumba wake au Mungu wa mbinguni aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mazingira ili kumweka mtu katika hayo mazingira safi na salama kwa ajili ya kumtukuza yeye. Lakini kitu kingine, Mungu aliweka utaratibu wa chakula. Kwa kumbe baada ya kuumba mazingira, ndani ya mazingira kukawa na mfumo wa kula. Akaweka utaratibu wa kula chakula. Tutasoma andiko tukaona katika kuishi kwa huyu mtu, Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Mungu akaweka ndoa, alianza kutengeneza mazingira ya kumhifadhi mtu. Katika hayo mazingira Mungu akaweka chakula. Katika kuweka chakula Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Mungu akaweka ndoa. Hivyo ndoa ilianzia katika bustani ya Eden. Kwa kuna mambo tunapaswa kuyagundua. Kuna ndoa, kuna chakula, lakini kuna mazingira. Katika hivi vyote Mungu akatengeneza sheria ambayo ingekuwa ni muongozo, kanuni, taratibu za kumfanya huyu mwanadamu, huyu mtu aweze kuishi katika mazingira ambayo yanampendeza yeye Mungu wa mbinguni. Hivyo mpaka hapo kuna mambo tumeshakwisha kuyaona ambayo yanakwenda sasa kutupatia mwanga kwa kile ambacho tunakwenda kukijadili kutokana na fundisho hili ambalo limezuka na kuwavuruga baadhi ya watu katika imani ya Kikristo, wakiamini hivi kwamba tunda lililoliwa katika bustani ya Eden kati ya halikuwa tunda halisi, bali ilikuwa ni tendo la ngono au tendo la ndoa. Tunakwenda kujifunza vizuri. Karibu naendelea kufuatilia. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 9 na wa 10, Biblia inaonyesha namna ambavyo Mungu aliandaa mazingira ya mwanadamu kuja kuishi. Hebu tuisome. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Fungu la 10, Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Kwa hiyo Mungu akaandaa mazingira ya huyu mwanadamu anapokuja kuishi, basi aishi katika mazingira mazuri ambayo anaweza kuishi vyema. Mungu akayaandaa mazingira, na hii tumeiona katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 na ule wa 10. Lakini mfumo wa chakula Mungu akauweka katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 29. Biblia inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa ni kula matunda. Kwa hiyo baada ya kumtengenezea huyu mwanadamu sehemu kavu ambayo haina maji, ambayo ndiyo ambayo tunaweza kuishi, Mungu akampatia na chakula ambacho kitamtia nguvu na ubongo wake uweze kutambua mema zaidi. Kumbuka ubongo wa mwanadamu uliumbwa ukiwa una uwezo wa kufikiri vizuri, kufikiri mambo mema peke yake. Haukuwa na uwezo wa kufikiri matendo mabaya, ulikuwa na uwezo wa kufikiri mema peke yake. Hivyo Mungu akatengeneza chakula kitakachomtia nguvu wakati wote huyu mwanadamu aweze kumfikiri Mungu vizuri. Lakini kitu kingine ambacho Mungu alikitengeneza, Mungu alitengeneza ndoa. Hivyo tunaona kuna habari ya chakula, alafu kuna habari ya ndoa. Haya yote tutakuja kuangalia kwa nini ndoa, kwa nini chakula. Ndoa ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 24, na Biblia inasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapa ni baada ya Mungu kumuumba Hawa kupitia usingizi mzito aliompatia Adam, akatoa nyama katika ubavu akafunika, alafu akamtengeneza mwanamke. Hivyo baada ya Adam kuzinduka, akamuita Hawa kwamba huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Na Mungu anaweka comment pale kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kusoma fungu la 25 anasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida, walikuwa hawana mavazi kama namna ambavyo tunavaa mavazi leo, kwa sababu ubongo wao ulikuwa unamtafakari Mungu masaa yote, haukuwa na uwezo wa kufikiri matendo mabaya. Na kwa ujumla wake Mungu anaweka sheria katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 16 na wa 17. Mungu anaweka sheria, na sheria anayoiweka ilikuwa ni muongozo au kanuni za kuwafanya waishi pasipo kumkosa yeye au kumkosea yeye. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Fungu la 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kuna mtu anaweza akawa anauliza swali kwamba kwa nini Mungu aweke mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani ikiwa alikuwa anajua kwamba wanadamu watakuja kuasi? Hata leo tumewekewa sheria na bado tunazivunja. Jaribu kuwaza kama sheria isingekuwepo maisha yangekuwaje? Mungu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa utaratibu, na ninamshukuru kwa sababu hakutuumba kama maroboti, lakini ametuumba hata wewe mimi na wewe tumeumbwa kama watu wenye uwezo wa kufikiri, wenye uwezo wa kufanya maamuzi yoyote yale, na Mungu haingilii maamuzi yetu, lakini anatusaidia pale ambapo tunahitaji atusaidie. Hivyo aliuweka mti ule kama kanuni, kama sheria ya kwamba ni utaratibu wa namna ya kula. Kila kitu ambacho kiko katika ulimwengu Mungu amekiweka katika utaratibu, ni kanuni. Yani tunapokwenda kinyume na hapo ndipo tunapokwenda kupata madhara. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kula chakula na kupata uwezo mzuri wa kufikiri. Hivyo Mungu aliweka kanuni, akaweka sheria za namna ambavyo huyu mtu anaweza akaishi katika ile bustani. Wazo la Branham la kudai kwamba Kaini ni mtoto wa kibiolojia wa Shetani linakuwa halina mashiko, kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 Biblia inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Sasa sijajua kwamba hata waumini wanaoamini katika fundisho la mbegu ya nyoka huwa wanaamini katika mfumo gani, kwa sababu Biblia imeweka wazi kwamba kupitia Adam kumjua maanake ni kulala naye, ni kushiriki naye tendo la ndoa, ni kushiriki naye tendo la ngono. Baada ya kufanya tendo hili, Hawa akapata mimba na akamzaa mtoto jina lake Kaini. Maana ya Kaini ni kwamba nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Sasa Branham anakuwa anaonyesha udhaifu wa namna ya kusoma maandiko matakatifu, na hata wanaoamini katika fundisho hili wanakuwa wako kinyume na maandiko matakatifu, Biblia. Kwa maandiko haya basi inaonekana wazi kabisa kwamba hoja ya Bwana William Branham inakuwa na ukinzani na maandiko matakatifu, kwa sababu kumbe tumeona kuna swala la kula, lakini pia kuna swala la ndoa. Ndani ya ndoa, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 28, Mungu anasema, Mungu akawabarikia. Biblia inasema Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Kuna habari ya kula, Mungu aliwapa kanuni ya kula chakula na matunda yote, walipewa maagizo ya matunda yote kwamba wanaweza wakala. Lakini katika ndoa, baada ya ndoa sasa Mungu anabariki, anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mkanganyiko wa fundisho la William Branham unaonekana hapa kwamba ikiwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambayo mti wake ulikuwa katikati ya bustani, tunda lile halikuwa tunda halisi, kwamba lilikuwa ni tendo la ndoa au tendo la ngono. Mkanganyiko wake ni huu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 29, Mungu anatoa matunda, miti ya matunda mengine yote ambayo anamwagiza mwanadamu kwamba itakuwa ni kwa ajili ya chakula. Je, matunda haya mengine ambayo Mungu aliyatoa kwa ajili ya chakula tofauti na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, haya yalikuwa ni matendo gani? Ikiwa tunachokizungumza ni lugha ya picha, kuna shida hapa. Hivyo tutafakari wote, na kama kuna jibu la namna hiyo basi tusaidiane tu, tujifunze vyema. Lakini swali ni moja, ikiwa tunda lililoliwa kwa kumkosea Mungu, kumwasi Mungu, tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya lilikuwa ni tendo la ngono, matunda ya miti mingine ambayo Mungu aliwapa Adamu na Hawa kama chakula yalikuwa ni matendo gani au yalikuwa ni nini? Hiyo ni hoja ya kwanza au ni swali namba moja ambalo tunapaswa kulitambua. Lakini la pili, ikiwa Kain ni mtoto wa kibiolojia, yani mtoto wa shetani kibiolojia, je, Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza anaposema kwamba Adamu akamjua mkewe Hawa akapata mimba akamzaa mtoto wa kiume jina lake Kain. Kumjua kama tulivyokwisha kusema dakika kadhaa zilizopita kwamba ni kulala naye, kufanya naye ngono, kushiriki naye tendo la ndoa, na baada ya kushiriki tendo la ndoa akazaliwa mtoto mwanamume jina lake Kain. Mbegu ya nyoka, mbegu ya shetani inakujaje hapa? Kuna uhusiano gani kati ya shetani na hichi ambacho kinazungumzwa katika Mwanzo sura ya 4 na mstari wa kwanza? Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, ikiwa kosa lilikuwa ni kushiriki ngono kabla ya ruhusa ya Mungu, maana ndivyo fundisho linavyodai kwamba Adamu na Hawa walitangulia kwenda kufanya tendo la ngono kabla ya wakati. Mungu anapomwagiza, anapowaambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 28 kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, kulikuwa kuna njia gani nyingine ya wanadamu kuzaana tofauti na kushiriki tendo la ngono? Haya ni mambo ambayo tunapopata majibu yake basi Mungu atakuwa ametusaidia sana kuelewa kile ambacho alikuwa amekikusudia katika historia hii nzuri na ya kweli ya uumbaji. Sikiliza ndugu mpenzi mtazamaji, Biblia ni kitabu ambacho hakina kona katika kueleza uhalisia wa mambo yenye ukweli ndani yake. Kisa cha uumbaji ni kisa halisi, wala hakina lugha ya mficho. Hakuna lugha yoyote ambayo imeingia katika kuhafifisha ukweli usifahamike. Kila kitu kiko wazi katika maandiko matakatifu, hasa katika kitabu hiki ambacho tuko tukijifunza habari zake. Hakuna ukweli katika fundisho hili la mbegu ya nyoka na madai ya kudai kwamba kuna watu ambao wanaonekana kuwa ni watu lakini ni mashetani, si kweli. Hakuna fundisho la namna hii. Zaidi ya hapo, kwa Yesu anaposema kwamba nyie baba yenu ni Ibilisi, hazungumzii baba kibiolojia, lakini anazungumzia baba katika mafundisho, katika fikra. Watu wanapenda kupokea mafundisho ya uongo yasiyofaa. Hivyo tabia ya mafundisho ya uongo ni ya shetani mwenyewe, lakini si kwamba watu wanapokuwa wanapoitwa watoto wa Ibilisi basi wanakuwa kibiolojia, lakini ni katika hali ya kiroho, katika hali ya kufikirika, katika hali ya kufuata mafundisho yasiyofaa. Ndugu na dada katika Kristo, ninawaombea sana na Mungu awabariki katika kuyachambua maandiko matakatifu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. William Branham hakuwa sahihi kabisa na fundisho hili sio la kweli na halitoki katika maandiko matakatifu. Karibu sana katika kipindi kinachofuata na Mungu akubariki.